Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, pia kuungana na mwenyekiti wa board na kwa niaba ya jumuiya yote ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Excellent kukushukuru wewe binafsi, wageni waalikwa, wazazi wa wanafunzi wetu kwa kuacha shughuli zao nyingi na muhimu ili kujumuika nasi katika hafla hii ya kuwatunuku wahitimu wetu wa kozi ya famasia, utabibu, maabara katika ngazi mbalimbali leo Disemba 22, 2020. Hii ni mahafali ya pili tangu kuanzishwa kwa chuo. Kwa tendo hilo nasema asanteni sana kwa kufika kwenu, kwani ni alama ya upendo wenu kwa chuo hiki. Pia nawakaribisha wote kwenye tukio hili muhimu la kihistoria katika chuo chetu. Ndugu mgeni rasmi, ni wazi kabisa tunashukuru kwa namna ya kipekee kwa moyo wako wa upendo ulioonyesha kwetu kwa kukubali kushiriki pamoja nasi kuwapongeza wahitimu wetu. Pamoja na majukumu mengi uliyonayo, naamini ujio wako utahamasisha wanafunzi wetu kuongeza bidii kwenye masomo yao. Ndugu mgeni rasmi, Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Excellent kilianza mnamo mwaka 2016 kikiwa na kozi ya famasi peke yake. Kozi zingine zikiwemo za sayansi ya maabara na utabibu zilifuata baadaye katika mwaka wa 2017. Kozi ya uguzi na ukunga imeanza mwaka 2019. Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Excellent ni taasisi ya mafunzo iliyoidhinishwa na kusajiliwa na Baraza la Taifa ya Ufundi NACTE kwa namba ya usajili wa REG mkwaju BTB mkwaju 026. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu cha Afya na Sayansi Shirikishi Excellent kina jumla ya wanafunzi 923 ambao kwa mkupuo wa Septemba ni wanafunzi 743 na kwa mkupuo wa Machi ni wanafunzi 180. Hao wote ni wa ngazi ya kwanza kwa maana ya NT level 4 hadi ngazi ya tatu kwa maana ya NT level 6. Chuo kina jumla ya wafanyakazi 49 ambao kati yao wakufunzi ni 35 na wafanyakazi wengine ni 14. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hiyo idadi ya wanafunzi na wafanyakazi, chuo kina miundombinu kama madarasa 15, ukumbi mmoja mkubwa, maabara tatu, chumba cha kompyuta kimoja na maktaba moja na stationery mbili. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kinatoa mafunzo katika kada za afya kwa kufuata mitaala inayozingatia umahiri kama ilivyotolewa na Wizara ya Afya. Aidha, chuo kimefanikiwa kuwapatia mafunzo kwa awamu mbili kwa mwaka wa masomo 2019-20 na 2021 wakufunzi ya namna ya kutekeleza mtaala unaozingatia umahiri. Mafunzo hayo yaliendeshwa na wataalamu wa mitaala na uwezeshaji kutoka katika Wizara ya Afya na NACTE. Ndugu mgeni rasmi, pia chuo kimefanikiwa kufungua tovuti ambayo wazazi na wadau wa elimu katika chuo chetu Watakuwa wakipata taarifa za chuo zikiwemo matokeo ya wanafunzi, fomu za kujiunga na kadhalika. Katika mikakati ya muda mrefu, management ya chuo imeweka mkakati wa kujenga chuo kikubwa ambacho kitakuwa na miundombinu za kisasa. Hii inalenga kuhakikisha kwamba Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Excellent kinatoa taaluma bora katika kada za afya. Taratibu za ujenzi huo zimekamilika na tayari ujenzi unaendelea. Pia management ya chuo imeamua kwamba katika ujenzi huo wa miundombinu ya chuo kikubwa itajumuisha pia kituo cha afya kwa lengo la kutoa huduma kwa jamii na mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi wetu.